Hello ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ofram TV. Je, watambua ya kwamba kazi ya injili yamalizwa na watoto? Hebu nikualike katika video hii.
Na ndugu mtazamaji wa channel yako ya Ofram TV, ninapenda kukualika katika siku ya leo niweze kushare na wewe na kushiriki na wewe pamoja katika vitu vichache ambavyo vimeendelea katika kanisa la Waadventista Sabato lililoko mtaa wa Saweni wilayani Same, lililoko chini ya mchungaji wa mtaa ni Arira Jini Arira. Hivi leo nipo katika kanisa la Antiokia ambalo nimekutana na watoto hawa ambao wanatoka katika programu ya kutembelea nyumba kwa nyumba wenzao ambao hawakuwaona asubuhi katika ibada ya asubuhi, mchana na jioni pia hawakuonekana, lakini hatimaye wameenda na kuna matunda mema ambayo wanapenda kushiriki na wewe mtoto mwenzangu ambaye unasikiliza channel hii au kijana ambaye unasikiliza video, unaangalia video hii, ninakusihi sana jifunze mambo mengi kupitia watoto hawa ambao wamejitoa kikamilifu kwa ajili ya kwenda kutoa huduma katika majumba mbali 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 yaliyoko mtaa wa Saweni. Na hivi sasa napenda, hili ni kundi la kwanza ambalo lilienda sehemu fulani likafika likatoa huduma. Tutawasikiliza walivyofanya walipofika kule katika maeneo hayo, yani kuwatembelea marafiki zao. Karibu ndugu mtazamaji, uwasikilize.
Sisi tulienda kwa kina Esther. Tulivyoenda kwa kina Esther tukamkuta bibi yake na Esther, tukamwambia kwa nini hujaja kanisani? Akasema walikuwa wanaumwa. Tukafika tukawaombea, tukaimba wimbo, tukasema fungu. Tulivyomaliza tukaimba tena, tulivyoimba tukaomba, tukaimba wimbo, tukaondoka. Tulivyoondoka tukaenda kwa kina Ema. Tulivyofika kwa kina Ema, wakina Ema wakaenda kwa kina Navu wakajificha. Tukaenda tukaimba pale nje, tukaomba, tulivyoomba tukakung'uta mavumbi, tukaondoka. Tulivyoondoka tukaenda kwa babu wangu. Tulivyofika kwa babu wangu tukamkuta anasikiliza redio, tukamwambia azime redio, akatuambia ngoja kwanza tu awashe tusikilize wimbo mmoja, tukasikiliza. Baadaye tukaomba na tukaimba, tukaomba tena tukaondoka. Tulivyoondoka tukaenda kwa Ba Filipo. Tulivyofika kwa Ba Filipo tukamuita, akatuambia ingieni ndani. Tukaingia ndani, akatukaribisha, tukaimba, tukaomba, tukaimba tena, tukaomba, tukasema fungu, tukaondoka. Tulivyoondoka ndo tukaja kanisani. Tulivyokuja kanisani ndo ukatuambia tena tuende tukatembelee. Tulivyoenda tukaenda, tulivyoenda tumeenda na kule mbele, Justini akatuambia kwamba eti tusiende kwa kina Ema, eti Ema wamehama kanisa, wanakaa kanisa la Saweni. Tukamwambia kama amehama kanisa, kwa nini kanisani alikuja? Akatuambia nyie amehama kanisa. Tukaondoka. Tulivyoondoka tukashuka na huko chini tukapita barabara. Ndo Salome na Neema akawa anachezea barabara. Salome sio Salome huyu hapa. Aka anachezea barabara. Alipokuwa anachezea barabara gari likapita, yeye alikuwa alioni, akataka kupita kidogo, angegongwa yule mtu akamfanyia wewe. Huyo mtoto akakimbia barabarani, huyo hapa akakimbia kule chini kwetu. Alipokimbia kule chini kwetu, Lavu alivyomuona bibi yake Lavu akakimbia kwenda nyumbani kwao, akaja kanisani. Alafu Neema naye akanyoshewa kidole ya kuwa anachezea barabara. Ndo wakina Wino wakasema shukeni watoto, shukeni ili mimi ndo niwe wa mwisho. Sababu kama ile siku tulivyomwacha Karo, watu wakakata.
Kwa tunapanda huo wakatutia ya korongo wakatuacha sisi tukaja kanisani.
Asante sana kwa maelezo mazuri. Unaitwa nani jina?
Nancy Amos.
Unaitwa Nancy Amos. Aha. Je, nikuulize swali. Mlipofika katika hizo nyumba za marafiki wenzenu, mliwakuta wazazi wao pengine?
Wengine tuliwakuta, wengine hatujawakuta.
Wengine mliwakuta na wengine hamkuwakuta.
Ndio.
Aha, rafiki zenu pia mnao vipi? Mliwakuta au hamkuwakuta marafiki zenu?
Wengine walikimbia, lakini wengine tuliwakuta.
Aha. Aha. Na Mlifanya maombi au mlisoma au mlifanyaje?
Tulifanya maombi tukasoma, tukaimba.
Tulifanya maombi, tukasoma,
Aha, mlifanya maombi, mkasoma, mkaimba.
Ndio.
Mlipomaliza mkaondoka.
Ndio.
Bwana Mungu awabariki sana watoto wazuri, na mimi ninamaliza hivyo kundi la kwanza hilo, tunaondoka na sasa tunaenda katika kundi la pili. Hili ndio kundi letu la kwanza ambalo limetupatia taarifa kama hiyo, ndugu mtazamaji unayosikiliza, ambayo imekubariki. Nadhani umejifunza mambo mengi ya kwamba watoto wapo tayari kuifanya kazi ya Mungu, lakini wanakutana na vikwazo mbalimbali. Namna gani tuweze kuwasaidia ili kusudi waweze kuepukana na hivyo vikwazo? Ni kuwatia moyo. Kama kijana mwenzangu ambaye upo kanisani, tafadhali nakusihi sana, wasaidie watoto kama jeshi kubwa. Hebu angalia watoto hawa wadogo kabisa wapo tayari kuifanya kazi ya Mungu nyumba kwa nyumba, lakini hivi sasa ukimwambia mzee hawezi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakusihi tukasikilize pia taarifa fupi ya kundi la pili na la tatu. Hatimaye tutakuwa tumetamatisha video yetu, na kumbuka kusubscribe, kushare video hii. Mungu akubariki.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Mungu kwanza. Tupo tayari kuwaletea kitu tulichokiandaa tulipoenda kutembelea kwa kina Yeuze. Tulifika, tulipofika tukakaribishwa, tulipokaribishwa tukaanza kuambiwa kwamba tulikuwa wangapi, tukawa watu 27 na tukaomba, tulivyoomba tukaambia tuimbe wimbo mmoja, tukaambia siku nyingine tutakuja, ndivyo tukaenda. Tulipoenda na tukaja kanisani.
Aha, mlifika kwenye nyumba moja au pengine mlikuwa na nyumba nyingine zaidi ambayo mlifika?
Zilikuwa tatu,
Mlienda kwenye nyumba tatu.
ndio
Na mlipofika pengine mlifanya maombi au mliimba tu?
tulifanya maombi na kuimba,
Mlifanya maombi na kuimba, lakini pia pengine mlitoa labda na somo lolote au mlifanya tu maombi na kuimba alafu mkaondoka?
tulifanya na maombi na kutoa masomo.
Aha. Sawa sawa, ninashukuru sana. Na je, mliwakuta wahusika au
Tuliwakuta na wengine hatujawakuta.
pengine mlikuta, pengine hamkukuta? Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo ambayo mko nayo. Ya kwamba pale ambapo mnaenda kutembelea mnakuta malengo yenu yanatimia, pengine malengo yenu hayatimii. Sawa. Na nawashukuru sana. Nyinyi ni kundi namba 2 ambalo nahisi ndio mlikuwa mmeenda huko kwa hizo nyimbo tatu, si ndio? Na taarifa yenu ndio imeisha hivyo. Pengine wazazi walikuwepo au
Pengine wazazi walikuwepo, pengine wazazi hawakuwepo.
pengine mliwakuta tu watoto. Aha. Basi mbarikiwe sana. Nimependa kauli yenu ya kwanza mliposema Mungu kwanza. Hebu tujaribu kidogo. Mungu kwanza.
Mengine baadaye, mengine baadaye.
Mungu kwanza. Mengine baadaye.
Mungu kwanza.
Kati yenu nimeona mtu mmoja hapa anapenda nihojiane naye maswali machache, ambaye naona yeye yupo na blue kitu fulani ameweka blue usoni. Anaitwa nani huyu mtu?
Asante.
Anaitwa
Asante.
Asani.
Hasani. Hasani, habari? Nzuri. Vipi hali? Na hiyo ni kazi yake, ni kazi gani hiyo? Na hii ni nini sasa? Unajikinga na corona. Wow, ubunifu wa hali ya juu. Wengine wanaharibu hela, pengine naona kama hii ni nini hii? Hii ni kitambaa fulani ambacho umekitengeneza alafu ukafunga masikioni ukazungusha na nyuma vizuri. Ulikinunua hichi kitambaa pengine shilingi ngapi? 100. Asante sana ndugu mpendwa mtazamaji wa Ofram TV, ninapenda kukualika na kukusihi tu uendelee kutazama video zetu. Naamini zitakubariki sana. Watoto hawa wanatupatia maujuzi mbalimbali, kama huyu mtoto ambaye yeye amefunga kitu ambacho anahisi kinaweza kumsaidia dhidi ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Naam, tunavyopewa semina nzuri, tunavyosisitizwa na serikali namna gani ya kujilinda na ugonjwa huu, lakini yeye ameamua kutumia gharama ndogo sana. Watoto, mnajua ni gharama ngapi ametumia? Kiasi gani ametumia? Shilingi ngapi?
100.
Shilingi ngapi?
100.
100 tu anajikinga dhidi ya nini?
Corona.
Wow, Mungu mengine Mungu awabariki sana watoto wa kundi B ambalo limetoka hivi punde katika programu ya utembeleaji.
kwanza, baadaye.
Mungu awabariki.
Amina. Corona! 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 Corona!
Mungu mengine
kwanza, baadaye. Kwanza.
Naam, ndugu mtazamaji wa TV yako ya Ofram TV, ninaamini ya kwamba umezidi kubarikiwa sana, na ndivyo tunavyozidi kukuaga na watoto hawa wa kanisa la Antiokia. Tunasema bye bye. Mungu akubariki mtazamaji.